Maandamano yaliyotokana na kupanda kwa gharama za maisha na bei ya mafuta nchini Kenya yameonekana kuleta matokeo baada ya Rais William Ruto kutangaza punguzo jipya la bei ya dizeli kufuatia shinikizo kubwa kutoka kwa wananchi na sekta ya usafiri. Maandamano hayo yalifanyika katika maeneo mbalimbali nchini Kenya, huku waendeshaji wa usafiri wa umma wakigoma kwa siku 2 kupinga ongezeko kubwa la bei ya mafuta lililosababisha kupanda kwa gharama za usafiri na maisha kwa ujumla. Ripoti zinaeleza kuwa maandamano hayo yaliambatana na vurugu, barabara kufungwa na shughuli za biashara kusimama katika baadhi ya maeneo ya Nairobi. Baada ya shinikizo hilo, Rais Ruto alitangaza kuwa serikali itapunguza bei ya dizeli kwa shilingi 10 za Kenya kwa lita katika mzunguko ujao wa bei za mafuta wa Juni hadi Julai ili kuwapa unafuu wananchi. Akizungumza katika hotuba ya televisheni, Ruto alisema serikali yake imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kupunguza athari za kupanda kwa bei ya mafuta duniani, ikiwa ni pamoja na ruzuku ya kupunguza baadhi ya kodi za mafuta. Hatua hiyo ilisababisha waendeshaji wa usafiri wa umma kusitisha mgomo waliokuwa wamepanga kuendelea nao wiki ijayo baada ya kufanya mazungumzo na serikali. Maandamano hayo yameonekana kuwa ishara ya nguvu ya wananchi katika kushinikiza maamuzi ya kiuchumi yanayogusa maisha yao ya kila siku, huku serikali ya Kenya ikikabiliwa na presha ya kupunguza gharama za maisha zinazozidi kuongezeka.
And directly about why this is happening, what the government is doing, and why we must face this challenge together as one nation. The truth is this: Kenya is facing the effects of global fuel crisis caused by the ongoing conflict in the Middle East. This is not a crisis affecting Kenya alone. Countries across Africa, Europe, Asia, and the Americas are all struggling with rising fuel prices, fuel shortages, and disruptions in supply. First, to ensure that Kenya continues receiving stable fuel supplies across the country.